Fundishe jioni ya leo katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amina. Somo letu la jioni ya leo, wewe ambaye hukuwepo asubuhi, tunajifunza juu ya madaraja anayopaswa kuvuka mtu kabla ya kufikia ndoto yake. Andika madaraja anayotakiwa kuyavuka mtu kabla ya kufikia ndoto yake. Asubuhi nimezungumzia kwamba ndoto ni picha. Sawa, ndoto ni nini? Ni picha aliyopewa mtu na Mungu ili aifikie. Sasa kila mtu hapa tulipo ana picha. Sema nina picha. Haleluya. Kuna picha unatembea nayo. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna picha unatembea nayo. Na ukitaka kuthibitisha, kila mtu unayetembea naye, sema ehe, ana nyumba. Yaani ana nyumba anayotembea nayo. Hata kama kuna nyumba fulani anaishi, lakini iko anayotembea nayo. Hivi naongea nawe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu tuliye naye hapa ana biashara. Halo? Ila kuna wengine hawana, lakini wako wengi hapa wana biashara, wanatembea nazo. Ila hazijazihirika, lakini wanatembea nazo. Picha ni ndoto. Kuna mtu anatembea na kazi fulani, anatembea nayo, anaishi nayo, siku zinaenda. Ili ni picha ya kule anakokwenda. Kuna kitu amekiweka humu ndani. Naongea nawe mwana wa Mungu. Namba mbili, kuna watu ambao Mungu amewaambia nitakupeleka kwenye picha hii. Naongea na wewe. Kuna watu ambao Mungu amesema nao kwamba nitakupeleka kwenye picha ya namna hii, utakuwa mtu wa namna hii kihuduma au kimaisha, nitakupeleka. Nimetolea mfano nikasema Yusufu aliambiwa nitakupeleka kwenye level hii na Mungu mwenyewe. Naongea nawe mwana wa Mungu. Kuna watu wenye ndoto za aina mbili. Wa kwanza ni yule ambaye anatembea na picha. Halo? Lakini kuna mwingine ambaye amepewa picha na Mungu. Oh, kuna vitu ninavisema hapa ni picha ambayo ninatembea nayo ya huduma. Hivi naongea nayo mwana wa Mungu. Huwa natembea na picha fulani. Na ndio maana mwakani sisi hapa tutabadilika. Kifika mwezi wa 10 mwakani kama saa hizi, kanisa litakuwa limetambulisha kitu fulani. Nafikiri niliwaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho tumekipata mwezi wa 10. Tayari ni picha ambayo tunatembea na. Mimi mwenzenu nikitembea natembea na hiyo picha, naiona, naona tu Bwana asaidie isichelewe kufika. Lakini naamini mwakani mwezi wa 10 ile picha niliyowatangazia itakuwa imeshatimia kwa jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo hatutakuwa na mambo mengi sana, lengo tuilete picha. Na kuna baadhi ya picha ambayo tulipeana hapa kwamba tuna picha moja, tuna picha mbili, tuna picha tatu. Hata kama tutakuja kwenye ujenzi, lakini kuna picha ambayo Mungu anataka tuifikie kwanza, alafu ndipo tujage sasa kujenga jengo ambalo atakaye kuja kujenga lingine, yani baada yetu, yani aje jengo akajipange. Sinaongea na wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema hatutajenga kwanza, tutaenda kwenye picha ambayo Mungu anataka tuifanye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, nimekufundisha asubuhi nikasema hivi, daraja la kwanza la ndoto nini ni jamani? Daraja la kwanza la ndoto ni uvumilivu. Uvumilivu unaanzia pale mtu anapopewa picha au anapoanza kupata picha. Halo. Kuna mtu mwingine hana picha hata ya kujenga nyumba, hana picha hata ya kufanya biashara, hana picha yoyote, lakini kuna siku anaanza kutamani kitu fulani. Pale ndipo siku hiyo ndiyo aliyopata ndoto. Sasa pale pale Ndipo panatakiwa paanzie uvumilivu mpaka siku itakayotimia. Sinaongea nawe mwana wa Mungu. Wakati unafanya maandalizi yote, lakini lazima uvumilivu uwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa uvumilivu, manake ndoto haiwezi kutimia. Nikasema mama mjamzito anapokuwa amesha, Mungu amemsaidia, amepata nini? Ujauzito, anatakiwa kuvumilia miezi 9. Akivumilia miezi 9, Mungu akubariki. Kumbe ulikuwepo bwana na umezingatia somo, mpigieni makofi. Mbona mmepigia kwa wivu? Mpigie makofi. Yaani ametoa sauti kwamba yeye kweli alikuwepo. Amina, amina. Kwa ile miezi 9, kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi 9, huo ndio tunasema kuvumilia, kuvumilia. Na nikasema hapa katikati sasa pana mambo mengi yanatokea. Haleluya, haleluya. Mara itishie kutoka. Haleluya. Hii tunasema imetishia. Ete. Tishia nitatoka. Mara ukimbie hospitalini ukailinde. Haleluya. Siku mbili tatu mara ivimbishe miguu. Sinajiuliza huyu kiumbe yuko ndani, miguu inavimbeje? Haleluya. Kwa sababu kuna mtu anatakiwa kuvumilia yote apakate mtoto. Naongea nawe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa daraja la kwanza la ndoto, ukishapewa picha na Mungu, cha kwanza ni kuvumilia. Tukasoma kitabu cha Habakuki 2:2. Biblia inasema Bwana akamwambia, iandike njozi yako. Alo, iandike njozi yako, maana ijapokawia itatimia kwa jina la Yesu. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, ijapokawia. Inawezekana naongea na wewe, picha uliona miaka 5, miaka 2, umeanza kuiona mwaka huu, hiyo picha yako ijapokawia itatimia kwa jina la Yesu. Haleluya! Lazima itimie katika jina la Yesu. Unapoenda hospitalini lazima uvumilie mpaka umekuwa mzima. Halo, unapoingia kwenye maombi pia lazima uvumilie maombi mpaka majibu yametokea. Kwa daraja la kwanza, sikiza, unapoenda kwenye maombi unakuwa na picha ya uponyaji. Sinaongea na wewe mwana Mungu. Picha kupitia maombi nitapona, kupitia maombi nitafunguliwa. Kwa hiyo unakuwa na picha ya uponyaji, lakini katika kuwa na picha ya uponyaji lazima kuna sehemu ya kuvumilia ili ufikie ndoto yako ya kupona. Mungu akupe neema ya kuvumilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini tunajifunza hili somo? Sikusema pale.